Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Na kama mnavyokumbuka, kauli mbiu ya maonesho haya ilikuwa ni uchumi wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu. Kauli mbiu hii ililenga kutambua mchango wa sekta ya viwanda katika kuongeza ajira na uzalishaji wa mazao ya kilimo, madini, uvuvi, mifugo, misitu na kuchochea biashara kwa maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Maonesho haya yalifunguliwa tarehe 6 mwezi Julai 2021, ambapo na nyinyi mnakumbuka Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyemwakilisha rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sherehe za uzinduzi au ufunguzi ilifanyika katika ukumbi wa mkutano wa Rashidi Mfaume Kawawa. Na kabla ya ufunguzi huo, mgeni rasmi alipata nafasi ya kutembelea na kuona mabanda mbalimbali ambayo yameshiriki katika kutangaza bidhaa, huduma, na pia alipata nafasi ya kuona ubunifu na teknolojia mbalimbali za uzalishaji katika sekta za kilimo, madini, mifugo, uvuvi zilizowasilishwa kwenye maonesho haya ya 45 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam. Kwa ujumla maonesho haya mwaka huu yamekuwa na washiriki 3,002 kutoka ndani na nje ya Tanzania. Washiriki hao wanatoka katika wizara yetu, kwa maana Wizara ya Viwanda na Biashara ikiwa na taasisi zake, lakini na wizara nyingine, makampuni, wafanyabiashara, wajasiriamali wadogo na watoa huduma mbalimbali. Lakini pia tumebahatika kwa namna pekee kabisa mwaka huu ambavyo wengi walikuwa hawategemei, tumepata ushiriki wa nchi 16. Nchi 16 zimeshiriki, ambapo makampuni 76 kutoka nchi hizo yameshiriki katika maonesho haya. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania, hii ni muhimu sana tuelewe kwamba hii inaonyesha jinsi ambavyo Watanzania tunaaminika kwa jitihada za kujikinga pamoja na janga hili la corona, kwamba watu wa mataifa mbalimbali wanatuamini kwamba Tanzania ni salama kwa mikakati mahususi ambayo ilitangazwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwamba Watanzania tujikinge kwa namna yoyote. Na nyinyi mliona juhudi ambazo zinafanyika hapa, na tena zaidi ya hiyo, zaidi ya mabalozi wa nchi 6 wao wenyewe, mabalozi wenyewe walikuja kuhudhuria, kushiriki, kutembea, kujionea maonesho haya ya 45. Maana yake naweza kusema ni nini? Mtakumbuka katika mwaka ule wa 2019 wakati tulikuwa hatuna hata corona, ni makampuni 43 tu ndio yalishiriki, na nchi kama 20 na kitu. Lakini mwaka jana wakati wa corona ni makampuni 16 tu na nchi 6 tu zilishiriki. Mwaka huu tuna nchi 16 na makampuni 76. Kwa hiyo ni mileage kubwa sana, na nimpongeze sana mkurugenzi wa mamlaka ya TanTrade, Balozi Mteule Edwin Rutageruka ambaye amefanya kazi ya ziada kuhakikisha pamoja na janga la corona, lakini maonesho haya yanafana na yameenda kwa kiasi ambacho wengi hatukutarajia.
Mabalozi wanafanya kazi kubwa sana ya kukuza diplomasia ya uchumi. Kwa hiyo ambacho tumekuwa tunakifanya, tunataka balozi zetu zitulink au zituunganishe na wanunuzi walioko kule wa bidhaa zetu. Ndio maana mheshimiwa katika statement yake mmeona mazao, ameyataja mazao yote ambayo yameshirikisha hiyo mikutano tangu imeanza tarehe 30 mpaka tarehe 6 mwezi Julai, kwa sababu watu wetu wamekuwa wameunganishwa na wanunuzi moja kwa moja katika ile mikutano. Bahati nzuri sana swali lako ni la msingi kwamba kwanza tumetengeneza business deals za namna gani? Unajua deals huwa kuna maongezi ya awali yale, mna establish contacts na kuangalia zile contacts zile mnaweza mkaanza maongezi gani. Kwa hiyo kila kilichopatikana katika ile mikutano ya B2B ya Zoom ni maongezi ya awali. Kwa hiyo tunavyoendelea tunaendelea kuifuatilia, tumeweka kitengo maalum cha monitoring and evaluation M&E cha TanTrade ambacho sasa kitafanya kazi ya kuhakikisha kwamba hii mikutano Wale ambao wameanza maongezi ya awali ya kuuza nyama labda Saudia, kuuza samaki Saudia, au kuuza matunda Oman, au kuuza bidhaa gani Ufaransa, labda mchele, ni namna gani ita kama na tangible results, itakuja na matokeo chanya, si ndio? Sasa jinsi tunavyoendelea, viongozi wetu tutawaandalia taarifa kama hizi kusudi waweze kuwaambia kwamba katika mikutano iliyofanyika Sabasaba kilichopatikana ni hiki.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.